الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا وحبيبنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. معاشر السادة، اسمحوني اليوم سوف ننتقل من محاضراتكم هذا إلى سيدنا محمد الفاضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا، وكان أمر الله مفعولا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات وذكر الحكيم. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunashauriwa Tukikaa katika vikao hivi, hebu tutieni nia ya kukaa majlisa almuaddabi amama almuaddibi Sayyiduna Muhammad, kikao cha mwenye kufunzwa adabu na nidhamu na Bwana Mtume Muhammad, ili tukitoka hapa leo tuwe tumemjua mtume ni nani, ili tukamsifu mtume, tukamtangaze mtume na hata kumfuata pia. Japo hatuanzi leo sisi biashara hii, alianza mwenyewe alomleta duniani kumtangaza katika Suratu Qalami pale aliposema wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe una tabia tukufu, tabia nzuri, tabia njema kabisa. Na hata tukisoma Qur'ani leo utakuta sehemu mbalimbali Mwenyezi Mungu kaongeza sifa kemkem kwa ajili ya Mtume Muhammad, hususan pale katika nidaa, katika miito alivyokuwa akimuita mtume ni tofauti anavyoita hata mitume wengine. Nidhamu ya hali ya juu, heshima ya hali ya juu. Ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, ya Nuhu ihbit bisalamin minna, ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ard, ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya, ya Isa inni mutawaffika wa rafiuka ilayya, ya Yahya khudhil kitaba biquwwa, ya Musa innani ana Allah. Lakini alikuwa akija kumuita Mtume Muhammad, hatujaona sisi ya Muhammad inna arsalnaka, hukuti hivyo, utasikia ya ayuhan nabii. Ndio hivyo Qur'an tulivyoona, ewe mtukufu wa daraja, ewe mtukufu wa cheo. Hata akiwaita wakeze Muhammad hasemi wa ya nisaa Muhammad, lazima cheo kitajwe, ya nisaa nabii, enyi wake wa Mtume Muhammad. Hata katika kadhaya nyingi ikitokea kama ndi pahala palawama kutoka kwa Mwenyezi Mungu, pia yalikuwa yakitumika maneno hayawi kawaida kutumika. Afa Allahu anka lima adhinta lahum, Mwenyezi Mungu kisha kusamehe Muhammad, lakini kwa nini uliwapa ruhusa? Lakini ametanguliza nini hapa? Afwa. Afa Allahu ank, tena hakutumia maghfira, alitumia afu. Inna Allaha la'afuwun ghafur, katika suratu Mujadila au Mujadala, sura yenye aya 22 na kila aya yenye lafdhul jalala, jina la Allah, kutokamana na mambo mengi yaliyozungumzwa ndani yake. Basi kuna aya inasema inna Allaha la'afuwun ghafur. Hii yote ni misamaha tu, lakini ukiona aya imezungumza mambo mawili, wetizama kile cha mwanzo kitakuwa kizito kuliko kinachofuatia. Afu ni msamaha tu, si tunasema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Tumesema sana juzi katika Ramadhani al-Mubarak. Sasa nini farku ya afu na maghfira? Maghfira, Mwenyezi Mungu anakusamehe tabaa, lakini lile kosa halijafutwa. Hii ni maghfira. Lakini afu nao ni msamaha, ndio maana ukatangulizwa. Mwenyezi Mungu anakusamehe na lile kosa analifuta kabisa. Na hapa anatumia afu, afa Allahu ank.
Mwenyezi Mungu kesha kusamehe Muhammad, na hajui kosa lake bado. Unamtuma mtoto wako dukani kisha unaambia shakusamehe, lakini kwa nini ulichelewa? Afallahu anka, Mungu kishakusamehe Muhammad, hajui nasamehewa nini. Afu baadaye inakuja lawama, lima adhinta lahu, ilikuwaje ukawapa ruhusa? Huu ndo muamala wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal pamoja na Mtume Muhammad. Ndo maana wale washairi wenye kuona mbali, Ahmad Shauki Beki, washairi huwa meseji zao zinafika mbali kuliko mtu wa kawaida. Washairi kwa kifupi ni wasanii, na ndani ya Qur'ani iko suratu Shuara, sura ya wasanii. Wasanii wametajwa ili wapate kutumia maneno yao na vitendo vyao vizuri, kwa sababu wanaathiri jamii kwa haraka sana. Ahmad Shauki alikuwa ni mshairi na wanachuoni wengi walikuwa washairi. Kaabu bin Malik alikuwa mshairi. Ndio maana katika kisa ya Ghazwa Tabuk alikuwa akitakwa na yule mfalme, kwa sababu wafalme wanapenda washairi. Imamu Shafi alikuwa ni mshairi, na wengi kati ya sahaba walikuwa shuara, mafasaha. Alikuwa akisema asra bika Allahu laila, Mwenyezi Mungu alikupeleka Muhammad usiku, akaeleza ukaenda mpaka Palestine, kisha akamwambia hatta balagta samaa alla yutalu laha ala janahin wala yukhta ala qadamin. Pawa uliokuwa nayo peke yako ulifika pahala ambapo la yutalu laha ala janahin, ule ubawa ule hauna nguvu ya kuruka, akikusudia Sidratil Muntaha. Hata Jibril na mbawa zake alishindwa, alititimka pale. Na Mtume sema raaituhu kalhilsil bal, nilimwona Jibril kama katiwa maji, kama pamba imetiwa maji, sehemu ilivyokuwa ina nguvu. Ina maana pale Mtume alipewa nguvu zaidi ya za kimalaika, kwa sababu za kimalaika hazivuki pale. Mnaona Mtume mchezo wa Islam, lau anzalna hadha alquran ala jabalin laraaitahu khashi'a mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthal nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Milima yenyewe ingesagika, Shabakari anajua kwa kuipokea Qur'anul Karim. Sasa Mtume si zaidi ya majabali, Qur'ani yeye kapokea kifuani mwake Mtume Muhammad. Mimi nasema Rasulullah fahuwa basharun wa laysa kabashar. Mtume ni mtu kama mimi na wewe, lakini bado sio kama mimi na wewe. Ni mtu kama mimi na wewe, lakini bado sio kama mimi na wewe. Daraja yake ni kubwa. Sasa Ahmadi anasema ulifika pahala tuliona ubawa na nguvu za kimalaika zilishindwa kuvuka sehemu hiyo. Wala yukhta ala kadamin, wala huwezi ukapiga msamba eti uende, lakini wewe ulikwenda. Ulikwendaje Mtume Muhammad? Na Jibril alikiri, kithubutu wewe kwenda utapita. Waislamu, baada ya kimya kirefu na COVID-19 coronavirus, tumekimbia kidogo misikiti maskini, zaidi ya kusali na kuondoka, hakuna mikusanyiko, na hata hivi sasa bado, lakini nafuu iko, nafuu iko. Leo ni mhadhara wetu wa mwanzo kabisa baada ya kupita mwezi wa Ramadhani bila na sisi kusema chochote katika msikiti huu Masjidu Taqwa. Na leo pia nilikuwa nataka kuja kuzungumzia taqwa, kwa sababu kumcha Mwenyezi Mungu ndio milaku hasanati, ndio kitambulisho hata cha kwenda peponi. Lakini ghafla tu mambo yamebadilika, nimzungumzie huyu huyu Mtume Muhammad, nimzungumzie katika hadithi maarufu mno, wa hadithun mujazul mabna walakinaha adhima almaana. Ni ndogo tu paseji yake, lakini ina maana kubwa sana ya hadithi.
Na sijui atasimama mtu wa da'wa na tablighi hajasema katika bayana yake hadithi hii, lazima atasema. Ni hadithi ya Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu. Ni pale Mtume aliposema zamani, kullu ummatin yadkhuluna aljannata illa man aba. Qila wa man ya aba ya Rasulallah? Faqala faman ata'ani, hiyo ni fa'u talabu, faman ata'ani, alafu ni fa'u fasih, alafu ni atfi. Faman ata'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba, au kama qala alayhi salatu wassalam. Mujazul mabna adhim almaana. Kullu ummatin, hii katika mambo ya am na khasu, hii ni am au ni kulliya, umma mzima, umma mzima wote nitaingia nao peponi. Akaleta ya kukataa istithna, isipokuwa atakayegoma mwenyewe pepo mimi sitaki. Na hapo sahaba wakashangaza wote, wakauliza hivi ni nani atakayekataa kuingia peponi? Waislamu waliuliza waman, iliingia man hapo. Walafdhu man yusta'mal lidhawil luqul, akiasi yoyote anaingia mwenye akili zake, sio man ya ibtidaa hapo. Nani atakayekataa? Hii ni question mark wanauliza. Waman, nani huyo atakayekataa? Kwa sababu hakuna kitu chenye neema au pahala kwenye neema kama peponi, na sote tumekaa hapa tunataka pepo, na Mwenyezi Mungu atuingize peponi insha Allah. Na sahaba wa Mtume Muhammad walikuwa na hamu, ilikuwa Mtume akikaa nao, jinsi Mtume akijua kuisifia pepo vile ilivyo, basi walikuwa wakimsogelea wanamuona kana kwamba yeye mwenyewe ndio pepo Bwana Mtume Muhammad. Mpaka wengine wakabashiriwa hivi hivi pepo. Idh bayauhu tahta ash-shajarati Talhata al-Fayyaz wal-Hawari az-Zubair wa Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khair wa Abdurrahman az-Zaki Shakir wa Abi Ubaidata Zahid Zahir. Hao Talha, Zubairi, Abubakari, nani? Mtume alikuwa akiulizwa, Mtume anatoa tazkia. Katika aya nilizosalisha nazo magharibi, iko aya inasema wayuzakihim, anawapa tazkia, kibali cha kwenda peponi. Kuna watu Mtume kawapa kibali, na miongoni mwetu hapa kuna waliopewa kibali, insha Allah tutawataja, pengine nasi tupo miongoni mwetu. Mtume aliuliza kaifa Abubakar, ambia Abubakar fil janna, Umar fil janna, Ali fil janna, Talha fil janna, Saad fil janna, Said fil janna. Ndo tunawaita ashara almubasharuna lahumul janna, watu 10 waliopewa bishara ya pepo. Allah, usione mchezo wa Islamu. Unaonaje hapo ulipoambia wewe ni mtu wa peponi, na sifa tulizokuwa nazo ungetembea uchi, haki ya Mungu na Mtume. Azama mimi sina dhambi, mimi ndio nishapita hivi, yani mimi nikipika napita tu pale. Wakabashiriwa hivi hivi na sio hao tu, kuna wengine pia wamebashiriwa pepo na Mtume Muhammad, wake kwa waume. Yuko bwana mmoja anaitwa Rabi'atu bin Ka'b. Siku moja Mtume anatoka alfajiri pale Madina, anamkuta jamaa yuko mlangoni kwake, anamwambia Mtume, shika maji ukatawadhe. Mtume kutizama saa 9 alfajiri, anambia ya Rabi'atu bin Ka'b, ala tanam, wewe unakesha mlinzi nini hulali? Ma indaka baitan kay ta'wi ilai, au huna nyumba kama wenzio apumzike? Mtume anamfanyia joking, kumbe yuko serious. Ambia ya Rasulullah, sina. Wewe unaniuliza nyumba na baridi yote hii ya Madina, cha kujifunika sina, mimi nalala kwenye mabaraza ya watu. Sahaba alifikia hatua hiyo, alijisikia vibaya sana Mtume Muhammad, akaambia sal, omba unataka nini nimwambie Allah akupe sasa hivi. Hii fursa hii Twendeni kidogo kidogo. Mtume hata mkewe hajampa. Salma shi'ta tu'ta, sema unataka nini, pige dua hivi sasa, Mwenyezi Mungu akupe. Na Mungu ana ufalme wa mbingu na ardhi. Mimi na wewe ungeomba nini mbele ya Mtume Muhammad? Ungeomba nini ndugu yangu Muislamu? Ungeorodhesha hao wote wanandai hawa, huyu 600,000, huyu 200,000, huyu hapa 70,000, kichaa sana huyu, ya Rabbi, tuanze na huyu kwanza. Unaona hii bombom zile gari zinapogeuzia daladala zote mpaka Kariakoo ziwe zangu, maduka Kariakoo umo, majumba makubwa makubwa. Sasa si ndo tunasoma kutoka kwa jamaa hawa. Alivyoambiwa Salma shita, hana nyumba, hana mke. Alivyoambiwa vile kasema fatanabbaha ya Rabia, kaa chonjo ndugu yangu Rabia, umepewa fursa muhimu, usije ukaomba kitu cha kupita haraka haraka. Dunia si lolote, si chochote. Sayyidina Ali alikuwa akiuliza siflana dunia, hebu tusifie dunia ikoje hii dunia? Akasema mathalu dunia kamathalu almashriqi walmaghribi mahma izdatta liihdahuma bu'dan izdatta liihdahuma qurba. Mfano wa dunia na akhera ni mfano wa mashariki na magharibi. Ukiwa karibu na moja lazima utakuwa mbali na nyingine. Ukiwa karibu sana na dunia, wallahi utakuwa mbali na akhera. Akaambiwa, hebu tueleze zaidi kuhusu dunia. Akasema hii dunia awaluhu anaun wa akhiruhu fanaun, halaluha hisabun wa haramuha iqabun, man iftuqira fiha hazun wa man istughniya fiha au wa man istaghna fiha iftutin. Hii dunia mwanzo wake ni shida, una struggle. Utatupa historia, nilivyokuja Dar es Salaam nililala nje, maisha magumu. Mwanzo wake ni shida, hakuna aloanza kwa ulaini. Kila mmoja ana historia ya maisha, au mnasemaje Waislamu? Kila mmoja wallahi, hakuna tu nilivyofika Dar es Salaam kapata kazi nikapiga hela, isipokuwa nilipofika nilifukuzwa, nilikamatwa kidogo na polisi. Kila mmoja ana mazongi yake. Awaluha ana, mwanzo wake ni shida sana, lakini mwisho wake ni kuondoka. Yaani ukitahamaka hivi sasa ndo umepata, unaondoka hivi hivi. Cha halali chake kina hesabu kwa Mungu, cha haram chake kina adhabu kwa Mungu. Atakayepewa ufukara duniani anahuzunika, hana ladha ya maisha, yeye kuombaomba tu. Na atakayepewa utajiri katika dunia amepewa mtihani mkubwa. Yaani katika kila hali duniani mabwana hujatoka. Uwe nacho ni mtihani, usiwe nacho ni mtihani. Uwe na hela ni mtihani, na hata ukiwa fukara kuna mitihani yake vile vile. Uwe na mke ni mtihani, usiwe na mke ni mtihani. Uwe na mke mmoja ni mtihani, na hata ukiwa na wake wawili kuna mitihani yake vile vile. Na kadri wanavyozidi kuongezeka kuna kimbembe vile vile. Bwana mmoja alikuwa na wake wawili maskini, akahitaji maji ya kunywa. Sasa mmoja kakaa huku, mwingine kakaa huku. Akaona ampe heshima yule mkubwa, amtume mdogo. Hatil moya, nenda kaniletee maji mke wangu. Akaamka akaenda kuleta maji. Huyu mkubwa anasonya, umemwamsha ili unioneshe nini? Anitingishie mke wako? Laana wakubwa nye hana lolote. Tizama anatembea upande kama katika center bolt, hana nini hapa? Umefuata nini hapa? Ambia mke wangu huishi lawama, nimekuheshimu. Mniheshimu wapi ili nione nini sasa? Nini nisichokijua? Sasa wakiwa wanagombana, yule analeta maji kidogo awapige nayo ya usoni. Ambia malunati wakubwa nyie, na nyie mmenituma ili mpate kunisengenya na kunisema hamna lolote na mke wako. Angalia mwanaume huyu anapata balaa sana huyu. Sheikh mmoja anasema wallahi inawezekana yule mtu ambaye ana wake wengi ikawa sababu ya kwenda peponi. Naam. Kwa Mungu atakwambia moto wako ulikuwa kule duniani. Wewe Ukirudi umenuna, ambia ushatibuliwa huko ndo unakuja. Ukienda unacheka, unajipendekeza, ndo unakuja hapa. Dhiki juu ya dhiki. Na unaweza ukaa na wake wawili siku hiyo hiyo ukatamani kuongeza mke watatu kwa haraka sana, wala hawaambiani, inatokea tu, kwa huku kumetibuka na kwa huyu kumetibuka. Unaweza ukaja takwa hapa, leo nataka nifanye itikafu, jamaa na wake wawili, hakuna pa kwenda, hakuna pa kwenda. Wanawake hao unaweza ukaja kufanya itikafu msikitini, lakini ndio dini yenyewe. Kwa hiyo ukisikia kuoa usione ni kitu rahisi rahisi. Ukiwenza tunajaribu jaribu, lakini alouweza ni Mtume Muhammad. Mtume alikuwa anayaweza, si mtume wa Allah. Anawaseti wanawake automatical. Ummu Salama radhiallahu ta'ala anha alipoposwa na Mtume alizungusha sana visingizio vingi, mwisho akafika kwa point yasema hata nisikuzungushe Mtume, mimi bwana nina wivu, nina wivu kweli kweli ya Rasulullah. Huyu ni mama yetu, tusemeni radhiallahu ta'ala anha. Kwa hiyo ghayura, wivu sio uibilisi, ni maumbile ya wanawake. Mwanamke lazima awe na wivu, wivu upo. Basi Ummu Salama akasema, ya Rasulullah, mimi nipo tayari unioe kwa hadhi yako, kwa cheo chako, lakini nahofia nitakukosea adabu ya Rasulullah, kwa sababu mimi nina wivu sana, isije ukaja kumzungumza mkeo mbele yangu nikamponda na nikavuta ndevu zako ya Rasulullah, hilo ndo nahofia. Mtume akasema hilo ni kubwa kabisa, sitaki kufuru hiyo dini ya Allah, lakini mimi aya hiyo inanishinda mimi, ukewenza siwezi, siwezi kabisa kabisa ya Rasulullah. Mtume akamwambia, basi kama ni hivyo usiwe na wasiwasi, insha Allah nitamuomba Mwenyezi Mungu Jalla Jalal dua maalum akuondoshee wivu wako, uwe wa kawaida kawaida. Akaombewa dua, kifua chake kikapoa, kikapoa. Anaona hawa wake wenzangu bwana, tunagombania nini? Kapoa. Sasa mimi na wewe unasemaje? Mimi na wewe, habari yake mzito sana. Kwa hiyo dunia ndo kama hivyo Waislamu. Mwanzo wake ni shida, mwisho kuondoka. Cha halali kina hesabu kwa Mungu, cha haramu kina madhambi na adhabu. Atakayepewa utajiri mtihani, atakayepewa ufukara vile vile anahuzunika. Ndio maana Imamu Shafi akasema, ishi hapa duniani ukijua yaumun laka wa yaumun alaika, siku moja yako, siku nyingine si yako. Fa idha kana lak, ikiwa siku moja ni yako, dunia imekuendea vizuri, ifanye iwe vizuri pia kwa wenzio. Na ikiwa si siku yako, usihuzunike ukaona Mungu kakutupa, ndo maisha ya dunia. Mtizame Rabia anaambiwa unataka nini? Akasema, ya Rasulullah, atamanna murafaqataka fil janna, mimi sitaki dunia bwana, mimi nataka niwe pamoja na wewe peponi bega kwa bega ya Rasulullah. Ni wengi waliobashiriwa pepo. Sahaba anauliza, nani atakayekataa kwenda peponi ya Rasulullah? Kwa sababu hakuna sehemu yenye neema kama peponi. Waislamu, Mwenyezi Mungu atupeleke peponi. Peponi ni peponi. Kwanza zile anasa zote haramu zote mnazoziona peponi zinakuwa nyingi ni halali. Peponi hakuna kusali, hakuna kufunga, hakuna kuhiji. Peponi kuna amali moja tu, kwa sababu ina raha. Watu wa peponi itakuwa maamkizi yao assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na watadumu na amali ya dhikri.
So dhikri, amali nyingi zitasimama, lakini amali ya dhikri itaendelea katika pepo ya Allah. Na peponi ukibahatika kuingia katika janna ya Allah, kwanza kuna mambo sita yatakikana uyafanye. Hiyo ndio istiqbal, ndio makaribisho. Jambo la mwanzo ukiingia peponi, yuzawijuhum min huril ain, Mwenyezi Mungu anawasubiri watu akawaozeshe. Lakini wale watakaopata wanawake warembo ni wale wanaokesha usiku. Ziko baadhi ya kauli, wale wanaolala usiku watapewa wavimba macho, Sheikh. Naam. Na ukiishi na mwanamke hujampenda, balaa lake ni kubwa. Au mnasemaje? Vijana wanasema unakufa na tai shingoni, kimya kimya. Raha ya mwanamke umpende. Mwanamke wa peponi Mwenyezi Mungu katumia ufundi. Kwa sababu mwanamke wa peponi vile alivyo kwa siku moja anabadilika rangi mara 1000, mashaallah. Mzuri kweli kweli. Kwa hiyo watu wataozeshwa wanawake wengi, yule maskini atapewa wanawake 72. Na watu wanapenda sana wanawake, ndio maana Mungu hicho kakiweka. Watu wangeuliza, hatujasikia kitu fulani kutajwa. Hawa wanaitwa mahurul aini na kuna mahuru tini, lakini inna lillah, watu walivyoghafilika na akhera. Kuna watu wengine wanajua hurul aini mashetani fulani hivi. Nilimkuta mzee pahala akawa analalamika, anasema shekhe wangu, maadili yameharibika siku hizi. Unakuta baba mwendo wake Abu Jahali mtupu, huyo mama Firauni kabisa, mitoto inaozaliwa mihurul aini, hurul aini. Wote hawa wanaoenda ovyo hurul aini, wote hawa. Nikamwambia unamjua hurul aini wewe mzee wewe? Jicho kama kikombe, hurul aini, habari zake mzito. Wa hurun ain, na hurul ain Mwenyezi Mungu kaweka kule hurul ain. Mwenyezi Mungu atupe wanawake hao inshallah. Neema ya hali ya juu. Neema ya pili peponi, walahmi tairin mimma tashtahun, kuna nyama za ndege, ndege watamu sana. Tena usimtizame ndege peponi, kwa sababu peponi jinsi kulivyo. Juzi tulikuwa kwenye Idi, sasa hivi tunasubiri Idi kubwa. Lakini peponi kila Ijumaa ni Idi, kila Ijumaa Idi, mashaallah. Halafu peponi kulivyo, pepo zina daraja, zina milango 8, moto milango 7. Kuna pepo inaitwa Maawa, kuna mlango maalum unaitwa Rayyan. Yaani ukipita katika mlango huu upigi mswaki, kwa ile kufunga kwako harufu yako ya ajabu mdomoni. Kuna Jannatun Naim, acha pepo zote. Kuna babu mkubwa wa pepo anaitwa Firdaus, na pepo ya Firdausi wataingia ummati Muhammad. Hii ni pepo ya ukazi, ni pepo ya mitume alayhi salatu wassalam, Firdaus. Tena kutakuwa kuna safu 100 za kwenda peponi, lakini sharafu ya umma huu, ummati Muhammad peke yao watakuwa na safu 80. Sikilizeni sasa, tunaenda peponi. Hebu twendeni kidogo peponi, mnasemaje? Allah anatia mkwara kidogo, wala kad a'adattu li'ibadi as-salihin ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Huko nimeandaa mambo ambayo macho hayajawahi kushuhudia kuona hata siku moja. Umetembea mashariki magharibi, umeona mazuri mangapi? Niambieni wenyewe. Umeona ma TV, umeona nchi mbalimbali. Taka kuangalia TV uone ulimwengu.
Mpaka bwana, picha nzuri sana huko, macho hajawahi kuona wala masikio hayajasikia wala haijapita angalau kwenye moyo ukafikiria zile raha zake, kwa sababu raha zote unazoziona hapa ili ni tone tu, kwa sababu ukiingia peponi, qusuruha dhahabun walmiskina tinatuha wa za'farana hashishun nabitun fiha. Ukiingia peponi ule mchanga wenyewe unakuwa ni wa dhahabu, tufali almas, ile plasta ya kutengenezea miski, majengo kama chokoleti. Sasa si ndo mnakwenda peponi? Mtakuta pale mlangoni kuna sauti inakuambieni, ya sakini aljinan, enyi mnaoingia hapa peponi, kwanza mwelewe, inna lakum antashibbu fala tashikhu abadan la tahram. Hapa komeni, hakuna uzee. Uzee mwisho Chalinze. Hapa mtakuwa vijana maisha yenu yote, hakuna kuzeeka. Hapa duniani taabani kweli kweli, mambo mengi tumeyapoteza kwa uzee, mara huoni. Naam, unaitwa babu tena, huna nguvu, mgonjwa mgonjwa, ganzi imejaa miguuni. Huko peponi mtakuwa miaka 35 tu na wanawake miaka 18. Hakuna zaidi ya hapo, na hakuna kubadilisha nguo, kila ukiamka zinakuwa mpya tu zenyewe automatically. Ya sakini aljinan, enyi wakazi wa peponi, inna lakum an tasihhu fala tamradhu abada. Mkiingia huku hakuna kuumwa, hakuna pressure, hakuna vidonda vya tumbo. Kwa hiyo waganga wote wataishia hapa hapa. Hakuna maradhi, hakuna kuugua huko, hakuna kisukari, kisukari hakuna, hakuna kabisa, hakuna kuumwa. Inna lakum an tahyu fala tamutu abada. Pia kifo hakuna. Kwa hiyo majeneza nayo yataishia hapa hapa, hakuna kufa. Kisha mkiingia huko peponi, kuna kama madirishani zile taa za Christmas Wakristo wanaweka. Sasa zile sio taa, mtakuta wanawake wa peponi wanawakawaka namna kama hiyo, ndio mnakaribishwa. Ya Rabbi, walete hao, walete upate kutuozesha. Unasubiriwa mfalme wa wafalme, na huingii na sura yako ilivyo, lazima ulembwe. Mwenyezi Mungu anakupa sura nzuri kama ya Nabii Allah Yusuf, na kila Ijumaa unaongezewa uzuri. Allah. Halafu vile vile unapewa umri wa Nabii Allah Isa. Halafu lazima uwe na mwili kama Nabii Allah Adam, mita 60 kwenda juu, upana mita 40. So ile breakfast ile wanaita nini ile? Chai ya asubuhi, futur. Ile chai ya asubuhi sio kama leo. Leo si umekunywa chapati mbili na maharage, kitumbo kimevimba huku taabani, hujiwezi tena. Peponi chai ya asubuhi kwanza kabisa sahani 70, Sheikh. Sahani moja ungo umesingiziwa na hakuna kuosha vyombo. Ikija ile sahani unakula chakula na ile sahani yenyewe unakula vile vile, hamna kuosha vyombo peponi. Unapiga matonge kama kichwa cha paka peponi. Na una mchezo. Unakula neema ya hali ya juu. Sasa mwili huu utaweza sahani 70 hapa tukipewa hapa shughuli. Shughuli huwezi. Na tonge la kwanza lina ladha 70. Na tonge la kwanza ni tamu, la pili ni tamu zaidi kuliko la tatu. Kwa hiyo unapewa umbile kama la baba Adam na moyo mgumu kama Nabii Allahi Nuh na akhlaki njema kama za Mtume Muhammad. Cha ajabu bwana, uwe na sauti mzuri, utapewa fasaha, utakuwa mfasaha kama Nabii Allahi Shuaibu ibn Yashjan. Mtume kila akimtaja Shuaibu asema dhaka khatibul anbiya, huyu ndio fasaha wetu mitume. Lakini utamu wa sauti, yale maneno yakitoka, utapewa kama sauti ya mtoto wa Aisha, na huyu Nabii Allahi Daud, na tutazieleza habari zake kwa sababu ile sauti atatamba nayo peponi. Ufikiri itakuwaje? Hebu tuendelee kidogo peponi, afu tutarudi duniani. Wewe unaogopa ogopa kufa tu hapa.
Mwenyezi Mungu atujalie tufe twende peponi, sio sasa hivi baadaye kidogo bwana, acheni mchezo wenu bwana. Kufa kunatisha bwana. Siku moja alikuwepo shekhe akielezea mambo ya peponi. Pepo hiyo Waislamu, watu takbir, ambia sio takbiri mpaka kufa. Watu tupo tayari inshallah. Ala, ya kweli hayo? Ambia kabisa. Sasa alivyosema vile, sikaingia Israeli pale msikitini. Hodi msikitini. Nani anapiga hodi msikitini? Ambia my name is Mr. Israel. Nimesikia kuna watu wataka kufa hapa bwana. Ni kweli? Wazee wanaangalia na mjibuni basi. Mwambieni. Wakajikaza kaza, hata kama kesho hata lini. Ambia mnakufa leo. Ambia sawa bwana, hatuogopi, tuue hata sasa hivi. Akasema mtakufa lakini kwa utaratibu, hamna kufa kwa fujo. Wote kimya, funga milango ya msikiti kwanza. Kisha akatoa kipamba chake kidogo kidogo, akasema hichi kipamba hiki nitakipuliza hewani, kitakwenda yule ambaye kitatua kwenye kichwa chake ndo anaondoka sasa hivi. Watu inna lillahi, kumbe anakufa mmoja mmoja hivyo, unatutisha Israeli bwana. Wakasema haya, mwenye bahati yake. Akachukua si akakipuliza, watu msikitini, yule ambaye kimempita, oh alhamdulillah, mimi bado bwana. Kikaenda mara kikaanza kutua kwa mzee mmoja msikitini. Kaona inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watu wanavyokuwa na kimbelembele, si kwao hakipo. Jikaze shekhe wangu, inna Allaha ma'a sabirin. Akajikaza, naona kinashuka, yani kinakuja kweli. Israeli akaanza kumfuata, anamsomea maneno mazito, kalla idha balagati taraqi wa qila marraq. Akaona mimi naondoka kweli ujue. Akajikaza, kilivyofika karibu na kichwa sasa, nianze kufa mimi shai, najua kukoje huko. Usinitanie. Kageuka kakipuliza. Basi akampulizia mtu mwingine. Yule mtu mwingine kang'aa, akamwambia shekhe, huu korofi wa wazi, naye akakirudisha pale pale. Basi msikitini palikuwa na kizaazaa hicho, kila mtu mpaka anaweka hewa kabisa, kikija kwangu hivi. Walikipuliza kule mpaka kikaja kwa imamu. Imamu akiangalia hamna mlango wa kutokea, akaona hii shughuli. Imamu akaona sasa na mimi nikipuliza nitaonekana sina imani shekhe mzima, lakini ndo nife. Akavumilia. Watu wote, afadhali kianze kwako, kwa sababu ndio umeanza mada hizo za kufa, unaona mchezo kufa kweli. Imamu akafikiria ndo siendi tena nyumbani hivi. Kakaza kakaza, anaona Israeli anamfuata, ambia imamu, lazima hapa uchomoki hapa. Kavumilia kavumilia, kilipofika kichwani akakwepa kidogo kikaja mpaka usawa wa bega. Alivyoona kinazi Israeli akachukua asema, wasanii nyie hamtaki kufa, ambia mwaka ujao inshallah, mwaka ujao inshallah. Kwa hiyo kufa si mchezo Waislamu. Kufa kusikie hivi hivi. Allah turefushie maisha na tukifa tusiwe na hofu, maana kifo kimewapa mitihani watu wengi sana. Hata sahaba wa Mtume walikiogopa kifo. Yuko sahaba nakumbuka alipewa ahadi mzito sana, aliulizwa hal muzawijati anti, mutazawija, hivi wewe baba umeoa? Mtume anamuuliza sahaba, ambia laisa ba'di ya Rasulullah, bado bado mambo hayajakaa. Mtume ambia ha, inna lillahi, fanya mpango kaka, leo leo uoe. Ambia ya Rasulullah, maandalizi kidogo. Ambia sio maandalizi, Daftari lako lishakwisha, baada ya leo siku tatu zikiisha unakufa. Yule bwana akaona mtihani gani huu? Baada ya siku tatu ambia kuanzia leo unakufa we, kwa hiyo anza kuoa leo leo. Akaanza kuzunguka mtaani, zawijuni zawijuni, niozesheni jamani, niozesheni. Laqad awsani habibi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ameniusia kipenzi Mtume, alla alqa Allahu azaba, nisikutane na Mungu nikiwa bachela, kwa sababu kuna maswali special kwa mabachela. Niozesheni jamani. Akaoa siku ya kwanza, akawa bwana harusi. Akamwacha mkewe anaenda kazini, ambia mke wangu ndo naenda kazini bado siku hizi, yani mimi ndo kabisa, inna lillahi. Akaambia kuwa na subira, ndo hali. Siku ya pili anaenda kazini, haya mimi naondoka mke wangu, lakini kumebaki siku hii, yani mimi kabisa duniani sipo kabisa. Akaambia kuwa na subira. Ikabakia siku ya mwisho, kabaki nyumbani. Mkewe anambia huendi kazini? Ambia we vipi, utaka nikafie Kariakoo rafiki yangu? Cha msingi sogea hapa niombee dua na istighfar, angalau safari yangu iwe nyepesi. Hizo tasbihi alizojipiga nazo, subhanallah, alhamdulillah, darweshi kamili. Najua naondoka sasa hivi, unaona mchezo. Mara siku ikaisha, yakabakia masaa, masaa yakaisha, yakabakia madakika, madakika naye yakaenda, zimbakia sekunde. Sasa anajua muda wowote jamaa anachomoza Israeli. Basi vile anavyofanya tasbihi mpaka anakauka koo, wife lete maji ninywe, fanya haraka nitakuwa siyawahi hayo. Sasa si anamuhuma na hofu, akinywa akikoa tu, ashhadu an la ilaha illa Allah. Vipi? Ambia nilikuwa najua ndo. Mara anasikia getini ngongongo. Zamani ilikuwa Israeli anaonekana mtaani zamani, na huu ulikuwa ni mtihani mkubwa. Ilikuwa watu wanacheza cheza mpira hivi, hali ya hewa ilikuwa mkimwona tu watu wao washatembea. Leo kapitia Kiwalani jamaa huyu. Basi akasikia ngongongo, niwekee mtu hapa nyoshe miguu vizuri, ashhadu an la ilaha illa Allah. Kumbe mtoto kaja kuomba chumvi yake. Mwisho kabisa akaenda kwa Mtume, maana anaona hafi. Sadaka hizi muhimu sana wallahi. Akaambia mlitoa sadaka umeongezewa miaka 70. Da, afadhali manake du. Aise. Lifanya ibada kwa nguvu, ndio itakiwa kila siku uwe hivyo hivyo. Muda tayari eh? Kwa hiyo Waislamu peponi Mwenyezi Mungu atajalia sasa kila Ijumaa itakuwa Idi. Alafu peponi, katikati ya pepo kuna uwanja unaitwa Buqatul Hamdi, uwanja wa shukurani, kwenda kumshukuru Allah. Mtume anasema katika hadithi sahihi, ukubwa wa ule upepo qadara dunia, ni sawa na hii dunia, alafu uwanja wa dhahabu. Na pale kuna majukwaa manne, sofa nne. Jukwaa la mwanzo kuna VIP mitume alayhi salatu wassalam wamekaa. Jukwaa la pili kuna mujahidina, watetezi wa dini hii. Jukwaa la tatu kuna ulamau atqiyau, kuna wanawachuoni wacha Mungu wanaokemea mambo maovu. Jukwaa la nne ndo mimi na wewe hapo tumeng'ang'ania, tuko pale. Sasa Mwenyezi Mungu siku hii ataonesha mbwembwe, masha Allah. Anasema faina Daud, yuko wapi Daudi? Huyu Daudi Mwenyezi Mungu alimjalia sauti tamu. Alikuwa amepewa kitabu cha Zabur. Alikuwa hizi sauti kazisomea na sauti yake ni mzuri. Hii anajua ni sika, hii nahwandi, hii bayati, ina mafungu mangapi bayati, nahwandi, na kila mmoja ana mapenzi ya sauti yake.
Basi siku ile ataambiwa arihna, hebu tupe raha peponi kidogo, pita kidogo hapa usome shairi la Qur'an. Shairi la Qur'ani Waislamu ni Suratul Rahman. Suratul Rahman. Kuna nyimbo mbili zitatumbuizwa peponi, Mtume kasema. Kuna Suratu Maryam na Suratu Yusufu. Hizi ndo nyimbo za peponi kesho. Qur'an itakiwa iimbwe. Mtume asema zayyin bi aswatikumul Qur'an, iimbeni kwa sauti zenu Qur'an. Sio imamu kama mashine, bismillahir rahmanir rahim, yasin wal qur'ani wa kim wadhalin. Iimbwe. Kuna mzee mmoja ni kipofu kule Masri, kisa cha kweli. Alikuwa mjawizi sauti mashallah. Siku moja anasalisha huyu kipofu, Mungu kampa sauti. Allahu akbar, watu wametulia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Huko nyuma akaanza kusikia akashtuka, ala, nimekosea nini? Nasikia kama kuna mtu anaguna. Arrahmanir Rahim. Akasikia kidume sema anaiga huyo. Kwa hiyo nimbadilishie kidogo, nimpandishie juu. Maliki yaumiddin. Jamaa naye kapanda asema huyu bado nashusha tena. Ihdina siratal mustaqim. Kidume naye kashuka mpaka anakwenda waladhdallin, anamfuata vile vile. Lakini alikuwa anajua kuimba Qur'an. Pia alikuwepo kijana mmoja mashallah, anasoma Qur'ani si mchezo, anakamata zile herufi utafikiri amezaliwa ndani ya msahafu. Lakini kijana mwenyewe ana sifa. Alipita akasema leo naenda kuwaliza wazee msikitini. Allahu akbar, watu kimya. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Mpaka anamaliza sala, assalamu alaikum wa rahmatullah. Msikiti mzima umeamka. Akhe, vipi bwana we? Umesomea wapi wewe? Angalia alivyosema sasa, hapo nilivyokuswalisheni wazee, hapo bado nilikuwa sijatia udhu hapa. Subirini baadaye nikitia udhu mtaona mambo yake. La haula wala quwwata. Tulikuwa tunaye imamu lakini anavuta sigara. Mwenyezi Mungu katupa matundu mengi mwilini. Na kila tundu lina kazi yake, hamna tundu la sigara. Na Mungu angekutaka uvute sigara, mimi nasema angekuwekea japo kibomba kidogo kidogo kinatoa moshi juu. Sasa alikuwa kila akienda msikitini kusalisha watu anavuta sigara kidogo, mazoea yake, tumbaku. Anagongesha kwa wahuni kidogo, hebu nipeni moto vijana, apiga mbili tatu, anaenda msikitini. Sasa wahuni hawanaga kheri ya kuendelea, wakorofi. Wanasema leo imamu tutampa kali leo. Kaja na sigara yake kugongesha, wakambadilishia, wakampa bange. Akavuta akavuta, hajui maskini, kichwa kikapata moto, hajielewi elewi. Magharibi hiyo, mwenyewe ana sauti nzuri. Akaenda msikitini, alipofika pale akaukamata msala, Allahu kwanza kaganda bar, hayuko sawa, na sauti ilizidi uzuri. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, mpaka anafika wala dhalin. Sauti hivyo kwa nzuri. Maamuma kabla hawajaitikia amin, kwanza wamesonya amin.
Jinsi walivyokorewa na ile sauti, kumbe mwenzi wao sie. Walivyoitikia amina kwa nguvu, wakaona kama wanamliwaza. Sikarudia tena waladhdallin, sema kasahau nini? Wakati amin, sema ishakubalika hiyo. Waladhdallin, watu wakaitikia amin, si awageukie jamani, waladhdallin, sauti. Sasa Nabii Daud ataambiwa asome shairi la Qur'ani. Sikiliza vitu hivyo vya peponi peponi. Sahibu sauti mpo? Atapita pale. Acheni na hii miziki ya kuimba ya ajabu ajabu. Miziki iko kwenye kitabu cha Allah, Qur'an. Atafungiwa spika za peponi, wenye neema masikio watasikia. Huyu mzee alikuwa zamani, unajua saili, mafuriko yale, ilikuwa akipiga kitabu cha Allah, mafuriko vurugu yanatulia, yanapose. Shai kuona mafuriko yakapose, hayabomoi nyumba kwanza. Kwa nini mmesimama? Ambia vyombo hivyo vya sauti ya Daud. Rasuli anasema alivyokufa Daud, ndege wale waliambiwa na Nabii Allah Suleiman, adhillu Daud wa aqbidh janahan. Sasa ndege alikuwa akisoma yule bwana kile kitabu cha Allah, walikuwa wakikaa juu yake mpaka wanapuputika wanakufa kwa sauti ya Nabii Allah Daud, mwana wa Aisha. Mwenyewe alikuwa kama mzungu alivyo, nahifa aljismi, qalbun nakiya, alikuwa mcha Mungu na ana nguvu na alikuwa ni mdogo, na Mungu alimpa sauti. Ile sauti yake yenyewe alikuwa akimsabihi Allah mpaka milima inamsaidia kuitikia. Sauti ya kumtoa nyoka pangoni. Hembu niambieni, tukiwa peponi Allah anaambia tusomee. Hujawahi kusikia Qurani hiyo? Sio Mtoro, sio wapi, sio Madina, sio Maka. Daudi soma Qurani. Anafika pale, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Watu Allahu akbar, Allahu akbar. Arrahman allama alquran. Anasoma Suratu Rahmani yote na utamu wake mpaka afika sadaqallahu alazim. Watu warudie. Mwenyezi Mungu anasema hakuna kurudia. Kama hamjui leo ni mashindano leo. Aina Muhammad? Muhammad yupo? Watu wa Mtume asipande bwana, hapa itakuwa mtihani. Muziki ufikiri mchezo huu? Mtume asema niachieni, haya ndo mambo yangu. Kwanza mimi nimehifadhi, afu kitabu changu hiki. Mtume si mwingi wa ufundi, anapita anapiga makamati na viraati, visomo vyote Mtume anatingisha sauti zote mpaka Nabii Daudi anaangalia chini, maanake aibu sasa hii, hizi sifa hizi, anajikamua mwenyewe. Mtume akimaliza sadaqallahu alazim, Allah anauliza niambieni, Muhammad yuko juu. Daudi anasema ya Rabbi, nilikuwa sijajua kwamba ni mashindano, naomba nirudie nimuoneshe mtoto kwamba mimi nilitangulia. Mtume naye anasema mpeni arudie mara 10, inshallah kheri, nitamuonesha na mimi nimehifadhi Qur'ani. Watu Mwenyezi Mungu anasema hamna kurudia, ni zamu yangu mimi mwenyewe naisoma Suratul Rahman. Allah, si mchezo wa Islam, si mchezo. Maneno ya Allah hayana herufi na hatuyasikii kwa masikio, bali kila chini ya umalaika tutasikia maneno ya Allah. Atatupa raha nyingi, lakini raha ya mwisho atajidhihirisha tumuone Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Ukimwona Allah, yale maono yake ni matamu, hafanani na chochote. Mpaka watu wa peponi, Mtume asema laqad dahishu jami'an, wote watasizi ile kama kuzimia, na tungeendelea kuona tungekufa hapo hapo. Tizama Nabii Musa alivyotaka kumwona Allah, aliona tu cheche moja, kijinuru kimeshuka katika dhati ya Allah. Kile kijinuru mbwembwe zake kikayeyusha mlima mzima, na Musa akazimia hapo hapo, kaona kijinukta cha nuru.
Ya rait Nabii Musa angemuona Allah, dunia nzima ingepotea. Nuru yake Allah ni kubwa sana. Watu wa peponi watafurahi, hakuna neema zaidi ya hapo. Na watalewa, Mtume atalewa, Nabii Adamu atalewa, Idrisa atalewa, sisi wote tutakauka, ndo unapotea hivyo, nuru kali hii. Kisha Mungu anaona hawa jamaa wanapotea, Mungu anapotea kidogo, kisha asema ya ibadi irfa'u ru'usakum, haya nyanyueni shingo zenu. Mkinyanyua kishapotea. Yuko wapi? Hata mkiulizana kumbe alikuwaje, hamuelewi wenyewe, maana hafanani na chochote. Lakini usiombe ukamwona Allah motoni. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watu wa motoni watamuona Allah, watamuona, lakini kule kumuona kwake kuna kera akili, afadhali ya huyo moto mara milioni. Usiombe ukamwona Allah motoni, adhabu yake ni ya hali ya juu. Kwanza ukiwa motoni ukimuita Allah, inatoka sauti ya mbwa na sauti ya nguruwe. Umelaanika sana. Mwenyezi Mungu ana huruma, ana huruma zaidi ya mzazi wako mara 70, lakini huruma yake inakatika pale mtu akiingia katika shimo la moto wa Jahannama, kwa sababu atawekewa mbele yake mlima wa shaba, kupanda miaka 70 unaunguza afadhali ya huo moto. Mtu atapanda afu akifika kule juu apigwe rungu, chakula chake itakuwa ni usaha. Akiletewa lile bakuli la usaha linavyonuka, akilitizama tu ile nyama yake ya usoni yote inadondokea mle. Halafu akinywa, utumbo na kila kitu vyote vitakongoroka, sehemu ya haja kubwa vyote vitakuwa katika hali hiyo. Halafu Mungu atamletea nguo yake ya kuvaa motoni. Nguo yenyewe itakuwa ni chuma cha shaba, mtu anadumbukizwa mle ndani, kinasilibiwa juu, hutingishiki. Kinachukuliwa kile chuma, unaingizwa katikati ya moto kama miaka 60 70, unaungua kwa mafuta yako mwenyewe kimya kimya. Alafu unatupwa kwenye bonde kubwa la Lamlam, lina nge wakubwa kuliko punda na manyoka. Husalimiki huko balaa, yani moto ule hatuuwezi. Kuna mmoja aliamka usiku katika kabila la Adi, akalia sana usiku, asema ya Rabbi, mimi sikuombi pepo, mimi sijafikia daraja ya kukuomba pepo, ila nakuomba niepushe na moto, mimi moto siwezi. Waislamu, pepo inahitaji jitihada. Kullu ummatin yadkhuluna aljannata illa man aba. Wapo watakaokataa kwenda peponi. Mtume akaulizwa, nani atakayekataa? Akasema, faman ata'ani dakhala aljannata, atakayenitii mimi pepo iko, atakayeniasi moto uko. Sasa kumtii Mungu na mtume ni kitu rahisi, waungwana? Nani alokuambia kumtii Mungu na mtume ni kitu chepesi? Nitakupigieni mfano mmoja tu baada ya adhana, na huu mfano mkiufanya hata msikiti huu roho zenu zitatoka sasa hivi. Lakini masahaba waliweza, kwa sababu taatullahi wa taatu rasul laisa abadan ka'san min alma, sio kama glasi ya maji tu, mambo mepesi mepesi. Hiyo Ramadhani yenyewe wengine wameacha, anashindwa kumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuombe Bwana Mtume Muhammad atuombee insha Allah, uombezi wake wenye kukubalika siku ya Kiyama, tuingie peponi. Na pia ametuambia man qala ba'da al-adhan, atakayesema maneno haya baada ya adhana, Allahumma rabba hadhihi da'awati tammati wassalati alqaima, mpaka mwisho dua hiyo baada ya adhana, halat liya shafaati yawm alqiyama. Kwa dua hiyo tu atakuwa amejihalalishia uombezi wangu siku ya Kiyama. Yaani kila kitu kidogo Mtume alikuwa akitupoint twende peponi, kwa sababu anatupenda sana. Basi Waislamu, yuko sahaba mmoja ametuonesha taa ya Mungu na taa ya Mtume Muhammad. Sahaba huyu anaitwa Zaid bin Haritha. Sayyidina Zaid bin Haritha Katika Suratu Ahzab nilimsoma muda mchache, ndo aya tulizoanza kufungua baada ya mukaddima, wama kana limu'minin mpaka mwisho. Huyu bwana historia yake alikuwa mtumwa na mtume alimnunua Zaid na akataka kukombolewa na wazazi wake, lakini mwenyewe Zaid alikataa kwa kuona tabia njema za bwana Mtume Muhammad, akhlaq. Na mtume fa'ataqahu, alimwacha huru, akamwambia Zaidi, kuanzia leo mke wangu Khadija ndo mama yako na mimi Muhammad ndo baba yako. Kulikuwa kuna ubaba wa kujijenga zamani unakubalika, akawa anaitwa Zaid bin Muhammad. Kijana yule akakuwa pale nyumbani kwa mtume mpaka akawa mtu mzima, na utu uzima una mambo yake. Mke lazima apate mume na mume apate mke, ndo maisha. Akaambia Rasulullah, wewe ndo baba yangu na mimi nataka mke, na mke nishamuona naye mtaka mie. Unamtaka nani? Yule pale binti mmoja anaitwa Zainabu bintu Jahshin bintu ammatika ya Rasulullah. Kuna mtoto wa shangazi yako nimeona, yule ananifaa. Na huyu Zainab wanasema alikuwa ajmalu mraa, fahikatul jamal, mrembo. Kuna sifa mtume katuelekeza za kumtafuta mwanamke mrembo. Kwanza ni sunna ya mtume kuoa wanawake wazuri. Lazima uchague kifaa, sio unaokota okota tu sio unabeba beba tu. Mtume anasema tizama mpaka miundi yake mwanamke. Angalia miguu zile, angalia macho yake, angalia sauti yake. Sio mwanamke ana sauti hata ya kwako inakushinda sauti. Na Qur'ani ishasema fankihu ma taba lakum, kila mmoja anapenda vyake. Yule ninayempenda mimi, we umpendi, ili kila mmoja apate wake. Mtu anaweza akampenda mtu asema ah, hapa nitakufa. Mwingine anasema huyu wa nini huyu? Kuna mwingine mapenzi yake wanawake weusi alafu warefu, basi atafute. Mwingine weupe. Na Mungu kaleta design kwa design iridhishe nafsi. Nafsi zina mambo hizi. Yaani hii ni fursa, ni choice ya Allah katupa. Oweni mnaowapenda, kwa sababu usipompenda hata umri wako utapungua. Sasa unaishi na mawazo, hata ukiwa na wake wawili watatu, kama kuna mmoja hujampenda, la haula wala quwwata. Ikiwa zamu yake unajiona kama unaenda jahannam, inna lillahi. Kumbe ile siku yake ishafika. Lakini kuna mwingine ukitoka kama umetoka pepo ya Firdaus. Wallahi, na Mtume Muhammad alikuwa ni hodari wa kuchagua, ndio maana alimuoa mapema Mama Aisha. Mama Aisha alikuwa mzuri sana sana kweli kweli. Haya, nani mzuri kama Mama Khadija? Bi Khadija alimzidi Mtume umri, lakini katika wanawake alikuwa ni mzuri sana. Kuna mwanamke anaitwa nani? Juwairia. Huyu alikuwa mateka na sahaba walisema afichwe, afichwe. Waliambiwa na Mama Aisha, huyu mwanamke mateka huyu alikuwa ni Safia, jamani, mficheni huyu. Haya, tumfichie nini? Ambia oh, huyo mtume wenu akimuona wallahi amwachi huyu. Hizi ndo ngoma zake Mtume Muhammad. Kwa hiyo pia mtu ana tabia akikaa na wake zake anapenda kusimulia simulia, hata wanawake weupe napenda, hata weusi napenda, unamjua tu. Na kweli Mtume alivyomuona hajamuacha, hajamuacha. Nani mzuri kama Ummu Salama? Ummu Salama alitakwa na Umar akachomoa, akatakwa na Abubakari akakataa, Mpaka Mtume mwenyewe kaenda. Unaona mchezo. Hafsa binti Umar, Mtume alimezea mate akaoa. Naam. Kwa hiyo usizoezoe tu, usibebebebe tu, uwe na subira. Ingia kijijini wapi, tawakkal kwa Allah. Hawa wahuni wahuni mtaani hawasali istikhara, lakini wanaishi na ndoa zao haziyumbi. Unajua kwa nini? So wamependana. Wewe unajifanya mcha Mungu mwenyewe. Mi hata mzee tu kwa ajili ya Allah haina neno. Kakuambia nani? Lazima kidogo uwe na subra. Zaid bin Haritha akamwambia Mtume, Zainabu bintu Jahshin. Na huyu Zainab, sifa ya mwanamke lazima umtafute, ikibidi awe mtoto mdogo. Na wanawake wa peponi wote watoto wadogo. Na Mtume alishawahi kumuuliza sahaba, umeoa? Ambia naam. Hal tazawwajta bikrun am thayyib? Mtoto mdogo au? Ambia ilikuwa mtu mzima kidogo. Mtume, kwa nini usingepata mtoto mdogo bwana? Kuna maneno lakini hayana uhakika, lakini wacha hii aseme. Kuna baadhi wanasema kwa ile hekima ya kumpata binti mdogo ubora wake, baadhi ya wanenaji wanasema hata Sayyida Khadija alipewa utoto udogo wa pili kwa ajili ya Mtume Muhammad. Haya, tumalize. Zaid akasema huyu ni mdogo, huyu hakufanya machafu, mimi ndo namtaka. Mtume akamwambia sawa, ushapata. Lakini Zaid alipokwenda yule bibi kamkataa. Sau Zainabu klasi yake ni juu sana, watu huona kwa klasi zao Waislamu. Zaidi alishawahi kuuzwa, alikuwa mtumwa, mimi niko huru ndo anioe? Akamwambia hapana, nenda kwingine, mimi hapana, bado. Lugha za leo, bado anasoma, sio anasoma mpaka wapi? Akarudi akiwa mnyonge mpaka kwa Mtume. Mtume hakupenda kile kitendo, na hata Mungu hakufurahi, kwa sababu Waislamu wasikataane kwa kuonana unyonge wa macho. Ndo zikaja zile aya, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra. Haiwezekani muumini mwanaume na mwanamke Mungu aseme yao, wao waseme tuna khiari, sijui tufanye au tusifanye. Atakaye muasi Mungu na mtume atapotea upotevu wa mbali. Kifupi, binti akaona nisipoolewa nitapotea upotevu wa mbali, ikabidi aolewe. Lakini nisikilizeni Waislamu, nisikilizeni sana sehemu hii. Uislamu umetoa fursa hata mwanamke ana nafasi ya kupenda. Umeelewa sawa? Hakuna ndoa ya kufosiana. Kuna sahaba mtukufu kama Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, katika wale abadila watano wenye nguvu, Abdullah bin Mas'ud kigogo cha hadithi, lakini mke wake alitoa aibu mbaya. Hakuna kumlazimisha mwanamke wa Islamu. Alikwenda kwa Mtume, binti huyo ambia, ya Rasulullah, mimi sitaki kumuasi Mwenyezi Mungu kupitia huyu mume nilompata, sahaba wako mcha Mungu Abdallah, simpendi, namchukia, hasa nikitizama zile ndevu zake ndo kabisa sitaki anisogelee, napata dhambi, mimi simpendi, najikaza tu. Mtume akamwambia, si ulimkubali mwenyewe? Akasema a, nililazimishwa na wazazi wangu. Hii tabia sio nzuri. Nikaona twaa ya wazee wakaniambia pengine mwanamke atasahau, atampenda. Kila uchao nazidi kumchukia ya Rasulullah. Mtume akamwambia mwache. Melewa sasa Waislamu, hakuna kulazimishana katika haya mambo. Kwa hiyo na mwanamke pia aulizwe, umeridhika, umekubali, umependa? Na hata we mwenyewe usifosi, hata astake tumuoe kwa nguvu. Raha ya mapenzi ni kupende na we unipende. Basi wakaoana, hawakupendana. Twende kwa haraka kidogo. Sasa ikawa ndani kuna mavutano makubwa, mpaka Zaidi akahamaki, akaja kwa Mtume akaambia, ya Rasulullah, uridu an utalliqa Zainab, nimeoa mwezi uliopita tu, lakini hapa tulipofikia mimi naona niachane na huyu binti. Mtume akashangaa, juzi umeoa, wataka umwache huyu?
Mtume akamuhusia, kaa kwa wema, kuwa na subra, ndo wanawake walivyo, kwa sababu anasema watu wa historia, hajaacha kujifaharisha kwa mwenzie, akimshika tu usinshike shike, unaona hii ngozi ya kushikwa na wewe Zaid. Hawa ni masahaba Waislamu. Lakini kuna kitu kilitokea kabla Zaidi hajaja. Alikuja Jibril akamwambia Mtume, kumekaliwa kikao mbinguni, Zaidi atamwacha mkewe, akimwacha tu we ukaoe. Mtume asema inna lillahi, sinshatangaza mji mzima Zaidi ni mwanangu, haya leo nioe tena mke wake, ye mwenyewe atanielewaje? Kumbe hata twaa ya Mungu ilikuwa ikimsumbua Mtume Muhammad, na huu ulikuwa ni mtihani mzito ulimlaza macho Mtume. Liangalieni wenyewe ili jambo lilivyokaa. Mtu umemlea, umempa mke, mara Jibril kaondoka, mara anaingia Zaid, ya Rasulullah, vipi? Lianna Zainaba taliqan, kishaachika tena talaka 102, mjomba wake shangaa, unajua zile hasira za kuacha. Mtume kama hajui, umeacha? Ndiyo, sitaki hata kurudia. Mungu ndo mambo yake. Kamwacha siku mbili zimeisha, akamuita, ambia Zaidi, njoo, nina mazungumzo muhimu sana we mtoto, nitaka kuongea nawe, utanisikiliza? Ambia sam'an wa ta'an ya Rasulullah. Nisikusikilize wewe, nimsikilize nani? Ambia basi vizuri, haya maneno ninayokuambia hakuna mwingine wa kuyasikiliza ila wewe. Mimi nataka kuoa tena. Mtume ambia ndio, lakini wewe nitaka ukaniposee. Hamna tabu. Mke ninayemtaka unamjua? Ambia hata simfahamu. Ambia sasa sikiliza, ni yule Zainabu bintu Jahshin, yule mtalaka wako. Mola wangu kaniamrisha nifanye hivyo. Sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ingekuwa wewe, nilikuwa namtafuta mharibifu wa ile ndoa, shekhe, ulikuwa ndo wewe utakaoe rafiki yangu. Lakini wallahi twaa ya Mungu, yule bwana asema nitaenda kuposa. Angalia staili aloenda. Mtume mwenyewe alishangaa, utaenda? Ambia wallahi naenda. Akafika ngongo ngongo, mwanamke anauliza, haya mani tariq, nani huyo getini huko? Ambia Zaid bin Haritha. Sema hiyo sauti naijua, alikuwa mume wangu. Haya, umesahau nini wewe? Ambia kwani ugomvi jamani? Mimi nimekuja posa. Unamposa nani? Na kuposa wewe Zainabu bintu Jahsh. Jamani, sikeshaniacha huyu. Ambia asimie, Mtume anakuhitaji kwa ajili ya ndoa. Zaidi umekuja wewe. Zainabu mwenyewe alilia, ambia taa ya Mungu na taa ya Mtume, mimi nataka pepo, sio kitu rahisi. Na wanasema alienda kinyume nyume kama mchawi, hakwenda uso uso kwa sababu hizi tu mbili. Kwanza hakutaka kumuona yule mwanamke, tayari Mtume kashamuhitaji. Angalia adabu hiyo. Asubuhi alikuwa mke wangu, jioni alikuwa ni mama yangu. Ndio maana hawa jamaa watabakia kuitwa radhiallahu ta'ala anhu. Leo mpaka mke wa shekhe wako unamtaka, inna lillahi, fanya mchezo nini? Shekhe Abubakari, kwa kumaliza kule kwetu Tanga, hapa namaliza kule kwetu Tanga ilikuwa zamani ili wale mashekhe wakupe ushekhe, anasafiri maksudi, sisi tunasoma nyumbani kwake, kisha baadaye ukirudi asubuhi hakuagi, ukifika pale darsa unamkuta mke wake. Mara nyingi mashekhe wetu yule mke wake tulikuwa tunasoma naye kamuoa, hakuna ubaya. Sasa ukifika pale unakuta kutokamana na kitendo kile, mke wa shekhe anakuambia, ah, shekhe kasafiri Zanzibar, kwani hajakuambia? Ah, aliambia leo tuje tusome riadha, basi kasafiri. Ha, shekhe naye hajaniaga. Haya basi mimi nirudi nyumbani mama. Ambia njoo kwanza kunywa chai. Ah, hapana, njoo kwanza, kwani mimi mama yako kweli si tulikuwa tunasoma wote chuo? Njoo bwana huku ndani bwana. Mitihani hiyo. Wewe unaona kama lana, we mke wa shekhi wangu unaniletea balaa. Ah bwana, hakuna cha balaa. Mara unaona baibui zinavuliwa, wewe si utatoka mbio tena. Siku hiyo hiyo shekhe anarudi, anakukuta sehemu huna raha, si unaogopa ogopa, ambia e bwana njoo hapa, una nini wewe? Ah shekhe, hakuna chochote. Anakutolea macho, kipo, twende nyumbani utaniambia.
Wewe unasema mashekhe wanajua mambo, unaanza kusema ni mama tu alileta mitihani yake sijui nini sijui nini nini. Mwisho kabisa shekhe anakuambia kuanzia leo nakupa ijaza, popote somesha, popote kuwa imamu, na usimlaumu mama yako. Nilimtuma makusudi kwa ajili yako, umefanikiwa, umefaulu. Shekhe wa leo usije ukajaribu mitihani hiyo. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun salin walhamdulillah wa aqimis salam.